Sababu 10 kwa nini utumie dawa za asili. Katika kipindi kilichopita tuliongelea kuhusu homoni, changamoto za homoni, dalili zake. Kama una hizo dalili, unatakiwa kujua kwamba unatakiwa kupata matibabu sahihi, kwa sababu changamoto ya homoni ukiongeza kemikali inazidi kuongeza shida. Kwa hiyo fuatilia video iliyopita utaweza kuona kuhusiana na shida ya homoni. Leo nitazungumzia sababu 10 kwa nini utumie dawa za asili au kwa nini utumie naturopathic medicine. Na hizi sababu ni za kawaida kabisa, zitakupa nafasi ya kufikiria na kujifikirisha. Je, uko katika njia gani? Je, unafanya vitu kwa usahihi? Sababu ya kwanza, dawa za asili zinafanya kazi, zina uwezo wa kutibu. Ukitumia dawa asili kwa usahihi, lazima zikupe matokeo mazuri na yenye uhakika. Hiyo ni sababu moja, namba moja kubwa sana. Dawa yote ya asili utakayoitumia, kama umeitumia kwa usahihi, inafanya kazi. Namba 2 ni salama. Dawa za asili ni salama sana ikiwa zimeandaliwa katika mazingira salama na kwa uelewa ulio sahihi. Sio kila maandalizi ya dawa za asili ni sawa. Kwa hiyo lazima kujua umeiandaaje ndipo inaenda kuwa salama. Kama imeandaliwa kwa usahihi, dawa za asili ni salama sana. Dawa za asili ni sehemu ya maisha yetu. Namba 3, zinapatikana katika mazingira yetu. Dawa za asili zipo katika maeneo yetu, muhimu kwa mtumiaji kujifunza na kujua kitu cha kufanya. Unajua, dawa nyingi zingine zote tunazotumia zinatoka nje ya nchi yetu, lakini dawa za asili zinatoka kwenye mazingira yetu. Maana yake ni nini? Sisi tunaishi nazo, kwa hiyo zinatujua na sisi tunazijua. Na maana yake mingine unaweza ukawa umeipanda kwenye garden yako, mingine inaota tu mvua zikinyesha, mingine ipo tu. Kwa hiyo kwanza ni uelewa wako, pili ni jinsi ya kuzitumia. Na kama hujui pia, katika mazingira yako kuna watu wengi wanatoa dawa za asili, ikiwemo mimi. Kwa hiyo unaweza ukapata dawa za asili katika mazingira yanayokuzunguka au kwa wataalamu wanaotoa tiba za asili wanaojua wanachokifanya. Kwa sababu sio kila anayetoa tiba za asili anajua anachokifanya. Wengine wanajua tu dawa moja mbili, wameamua kutoa kuwa waganga wa tiba asili. Lakini kuna wale ambao ni wataalamu kabisa, hata ukikaa nao unajua huyu ni mtaalamu. Kwa hiyo zinapatikana katika mazingira yetu. Namba 4, sio ngumu kutumia. Unajua dawa za asili sio ngumu kutumia, hazichoshi, hazikufanyi ujisikie vibaya, na mara chache sana zinaweza kukusababishia madhara. Na hiyo ni kutokana na either umetumia bila kupata uelewa wa kutosha, maana hata chakula ukila vibaya unaumwa na tumbo. Kwa hiyo dawa za asili sio ngumu kutumia. Nyingine unatumia tu kama chakula. Nyingi za asili zinatumika kama chakula au vinywaji. Kwa hiyo sio ngumu kutumia kama zimeandaliwa kwa usahihi. Namba 5, zimebeba faida nyingi. Dawa za asili zimebeba faida nyingi sana. Kama nilivyosema, ni sehemu ya chakula. Kwa hiyo ukiwa unakula chakula kama dawa na sio dawa kama chakula, dawa za asili ni sehemu ya dawa. Ukifanya chakula kama dawa, dawa za asili ni kitu sahihi sana. Kwa kutumia mimea unabeba virutubisho mbalimbali, pia vinakuwezesha kujitibu, kujikinga, kukupa nguvu. Ni sehemu ya chakula. Kwa kama unauelewa, mfano wewe unakula ugali wa mnafu, wewe unafikiri unakula nini? Mnafu ni sehemu ya dawa. Kwa hiyo inakukinga, inakutibu na inakulisha. Haya. Namba 6, zinaweza kutumika pamoja na dawa za hospitali. Hapa ndio penye changamoto. Wengi hawajui jinsi gani ya kufanya kitu kinaitwa integration au integrative medicine. Kuna dawa za asili, kama unatumia dawa za hospitali ni lazima ujue kuzipa muda.
Kutoka muda uliomeza dawa za hospitali mpaka muda unaomeza dawa za asili. Sasa kama wewe ni dawa ni sehemu ya chakula, mfano nimezungumzia mnafu. Kama wewe dawa ni sehemu ya chakula, unatakiwa kujua dawa unazomeza zinaingiliana vipi na chakula unachokula. Kuna dawa nyingi sana zinatolewa hospitalini zinaingiliana na vyakula na vinywaji tunavyokunywa. Kwa hiyo zile dawa kwa sababu zimeshatolewa tahadhari kwamba zina madhara, wakati mwingine tunaongeza ile madhara zaidi au zinakuwa zinafanya kazi tofauti na vile ambavyo daktari alitegemea alivyokupa dawa. Kwa hapa inabidi uwe na uelewa binafsi kuhusiana na vyakula unavyokula ambavyo vingine ni sehemu ya dawa. Kwa hiyo zinaweza kutumika na dawa za hospitali, lakini unahitaji kupata utaalamu au unahitaji kupata maarifa au unahitaji kupata maelekezo. Swala la afya ni lako binafsi, jifunze, uelewe. Namba 7, zinaweza kutumika kama chakula. Dawa nyingi za asili ni sehemu ya mboga za majani na ni sehemu ya viungo, spices. Unapokula unapata tiba, unapata virutubisho na unapata kinga. Lakini pia unaweza kutumia either kama unatumia kama chakula na unatumia dawa, unatakiwa kujua ni dawa gani ya hospitali unayotumia ambayo inaweza kuingiliana na nini. Katika dunia ya gogo, tumia hata muda wako sasa hivi kugogo, jifunze. Mfano unatumia dawa za maambukizi, ningeshauri kabisa usitumie kitunguu saumu na asali, kwa sababu hiyo nayo ni ya maambukizi, inaenda kusababisha ile dawa unayokunywa either ikuzidi au iingiliane. Huo ni mfano tu. Lakini mfano mtu anakunywa dawa za pressure, Mchaga wa kule Moshi, na mshauri asinywe pombe ya mbege pamoja na dawa za pressure, itampa madhara, kwa sababu kwenye pombe ya mbege wameweka mimea ambayo ina ingredient au ina chemical ambayo inafanana kabisa na dawa za pressure anazotumia. Sasa unaona, tunahitaji maarifa. Wakati mwingine daktari anapokuambia kunywa hizi dawa usile kitu fulani, ana maana kwamba either vinaweza kusababisha dawa kusababisha madhara, lakini pia zina mwingiliano ambao unaweza kusababisha dawa yako isifanye kazi. Kwa hiyo pamoja na kwamba dawa za asili ni nzuri, uelewa wa kutosha unahitajika na zinaweza kutumika kama chakula. Namba 8, matumizi ya dawa za asili hutibu chanzo cha tatizo na sio dalili, sio symptoms. Katika vitu ambavyo dawa za asili haifanyi ni dawa za kupunguza maumivu. Sisi dawa za asili tunavotoa tunatibu chanzo cha tatizo, sio kupunguza maumivu, hapana. Sio kuondoa dalili, hapana. Ndio maana wakati mwingine unaweza kuwa unakunywa dawa za asili lakini bado unaumwa. Unasema, bwana nameza dawa lakini sipati nafuu. Siku 2, siku 3, siku 4 unaanza kuona unapata nafuu, kwa sababu dawa za asili zinaenda kufocus kwenye chanzo cha tatizo na sio dalili au sio maumivu. Wakati mwingine ziko dawa za asili zinazopunguza maumivu, sio kwamba hakuna, lakini hatuzitumii kama dawa za maumivu, tunazitumia kama tiba. Kwa kama daktari au mganga anayekupa au mtu yoyote tabibu anayekupa dawa za asili alafu akakwambia anakupa dawa za maumivu, wakati mwingine angalia sana usikute anakupa dawa zile zile za maumivu za kule akakwambia dawa za maumivu. Lakini ziko dawa za asili ambazo ukizitumia kwa usahihi zinapunguza maumivu, at the same time zinatibu. Sasa ni uelewa wa yule anayekupa dawa na wa wewe unayepewa dawa. Kwa hiyo matumizi ya dawa za asili yanatibu chanzo cha tatizo na sio dalili. Namba 9, kama utatumia mmea sahihi na mchanganyiko sahihi, nafasi ya kuondoa tatizo ni kubwa sana. Kama unajua jinsi ya kuchanganya, jinsi ya kuandaa na unaujua mmea unaotumia, changamoto nyingi za kiafya tulizonazo zinaondoka kwa urahisi sana sana sana. Kwa hiyo hilo linahitaji utaalamu. Namba 10, kwa kutumia wataalamu wanaoelewa sayansi ya mimea utaweza kupata tiba sahihi, dawa sahihi za asili. Epuka kabisa kutumia mwili wako kama sehemu ya majaribio. Yaani unasema kuja leo ujaribu hiki, tena kesho unachanganya hiki, kesho kutwa unachanganya hiki. Hapana, usifanye hivyo. Hakikisha kila unachokitumia unakielewa. Kama hukielewi, tafuta wataalamu, tupo.
Mimi ni naturopathic doctor, naelewa dawa za asili na naelewa dawa za kisasa, naelewa mwingiliano, tunaelewa jinsi ambavyo zinafanya kazi, mechanism of action. Kwa hiyo itakusaidia unapopata mtaalamu ambaye anaelewa kitu gani cha kufanya. Epuka kufanya mwili wako sehemu ya majaribio. Kuwa na uhakika na tiba unayoitumia. Dawa ya asili ni salama, inaondoa tatizo kabisa kama itatumika kwa usahihi. Tunasema hivi, ancient wisdom, new technology. Maarifa ya zamani ya wazee wetu tukiyatumia katika teknolojia ya kisasa, tunafanya mambo makubwa sana. Mimi ni daktari wako Elizabeth Lema, naturopathic doctor kutoka CORNWELL, Tanzania. Nafurahi sana wananifuatilia hapa kwenye hii channel yetu. Tafadhali subscribe, share na marafiki zako waweze kujifunza. Unajua cha muhimu ni kupata uelewa. Ukishapata uelewa, mambo mengine yanakuwa marahisi kabisa. Na kama hujui cha kufanya, chukua namba zetu za simu hapo, tutashauriana kitu cha kufanya. Sisi tunaandaa dawa, tunazitengeneza dawa mpaka zinakuwa katika vidonge, capsules, syrup. Wewe tu mwenyewe unatumia. Na ni dawa za asili 100%. 100%. Na zinafanya kazi. Kwa miaka 15 tumefanya kazi. Dawa za asili zina uwezo mkubwa sana sana sana. Ni wewe kuchukua nafasi ya kuwa na discipline na kujifunza na kuweza kufuatilia kitu gani cha kufanya. Asante sana, share na marafiki zako, tuendelee kujifunza. Bariki.